Poa.
Uko poa shemeji?
Ya, niko poa kabisa.
Kwanza hongera kwa hichi kilichotokea leo.
Asante.
Ni kitu kikubwa sana. Nataka kujua kitu kimoja. Ilishawahi kutokea tukio lingine kubwa zaidi ya hili kwenye maisha yako?
Ndio.
Lipi?
Tukio kubwa katika maisha yangu lilotokea ya siku nilipojifungua mwanangu wa kwanza. Hiyo ndio ilikuwa tukio kubwa sana kwangu.
Kilifanyika kitu kama tulichokiona leo hapa hivi.
No, it's haikuwa sherehe na nini na nini, lakini mimi kwangu tu lilikuwa tukio kubwa. Ili tuseme la pili.
Nataka ushare na si experience yako kwa matukio yote ambayo tayari yamesha kutokea. Nataka kitu gani cha tofauti ambacho kimefanyika leo tofauti na events zingine zote za nyuma?
Sisi kikweli sio watu wa events. Sidhani hata kama mmeshawahi kusikia tunafanya event. Nadhani hii ndio event yetu ya kwanza ambayo tumefanya tu serious. Kwa hiyo tofauti ni kwamba baba mtoto wangu sasa sio mtu wa surprise. Mimi nimeshangaa hata hiyo idea ya surprise imekuja kujaje. Maana sio vitu vyake. Kwa hiyo amenishangaza kwamba ameweza kuplani kitu bila mimi kujua na amekikamilisha, na kiukweli nina furaha kutoka moyoni mwangu ya na hata nimesahau kulikuwa naongelea nini. Ni hivyo ya hivyo hivyo amenishangaza tu hadi sio vitu vyake kabisa. Kwa hiyo namshukuru kwa sababu watu walikuwa wanatusema sana nini nini, at least amepunguza kidogo, atapokuwa amepunguza kidogo maneno.
Leo katika tukio la leo surprise imekuwa nyingi sana. Kwanza surprise ya kwanza ni ya kuvalishwa pete. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unahisi kabisa kinaenda kutokea au imekuwa kama surprise kama ilivyokuwa?
Kiukweli sijahisi, ndio maana nasema nimeshangaa amewezaje kunifanyia surprise. Sio kawaida yake, yani sio kawaida yake kufanya surprise wala kuleta mazawadi wala nini. Kwa hiyo sikuwa na idea. Yani sikuwa na idea mimi, aliniambia tu surprise labda ya nyimbo. Ya nyimbo ndo aliniambia. Akaniambia tu sitakusikilizisha lakini nimekuandikia nyimbo. Kwa hiyo surprise nilikuwa najua ni nyimbo. Lakini kwa sijui ni nyimbo gani. Hii ya pete sijui. Yani amekaa nao mwenyewe na watu wake.
Hapo umesema kwamba Beka Flavour sio mtu wa surprise nini na nini. Ukiangalia moja kati ya kitu pia ambacho kinajenga mahusiano mazuri ni zawadi, vitu kama hivyo. Umemention kwamba hakupagi zawadi. Ina maana nataka kuniambia toka mlipoanza mahusiano yenu mpaka sasa hivi.
Sijasema hanipagi, ananipaga lakini sio mtu wa surprise. Yaani kwamba afanye kitu hata kama atakupa zawadi, yaani utajua tu kwamba anakupa zawadi. Na sio mtu wa hivyo zawadi za kuuza. Hivyo mtu wangu ataleta tu vitu vidogo vidogo hivi vya kawaida. Ya, hivi vya kukuza hivi sio vitu vyake. Kwa hiyo sio kwamba hanipagi zawadi, ananipaga lakini sio kwa kiwango hiki na sio kwa style ya surprise.
Okay, actual safari ya mahusiano yenu imekuwa kama yeye mwenyewe alivyo mention pale kwamba kumekuwa kuna milima na mabonde. Tumeona actually back in the days mambo yalikuwa yanaongelewa mengi sana, lakini pia ile mitafaruko ilikuwa inatokea kwenye mitandao. Nataka kwa hichi ambacho kimetokea leo kinaweza kikafuta hizo dosari zote, penzi likaa kilomita 150 sasa.
Yaani kimeshafuta. Kwanza ukiachana tu na hicho mpaka tumeamua kuzaa mtoto wa pili, yani kilishafuta zamani sana. Kwa hiyo hichi ndo kimefuta kabisa, yani ndo tumeanza moja. Yaani kimefuta jumla.
Moja ya kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa kipindi kile ambacho mambo hayakuwa sawa na wakati mnajaribu kujenga ili mrudiane, ulidimandi atoe milioni 25 kama mahari yako, na sasa tunaona mashallah tumbo tayari, mtoto ndo kama hivyo, tumeshajua ajenda yake leo. Hii ina maana kuwa Beka alitoa hiyo milioni 25 kwa familia yako, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanakubeza kwenye mitandao kuwa unataka pesa nyingi sana kama mahari, hiyo milioni 25 unawajibu vipi hapo?
Kiukweli hilo alishaelezea. Hiyo yeye haikuwa kweli kama sisi alidaiwa milioni 20 na ngapi huko kwetu, hapana. Hiyo milioni 22 ni yeye tu na akili zake za usiku za kutaka kutoa nyimbo kama mnavyojua wasanii na mambo yao ya kiki. Aliamua mwenyewe kusema. Hakuna familia ya kwetu iliyomdai milioni 22 wala nini. Na alishalisema, aliongelea na kwamba yeye aliamua tu kuja nalo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nimeshangaa pa naanza kuulizwa mambo ya milioni 22. Haikuwa kweli. Aliamua tu mwenyewe kaona he tumepoa poa kwa mitandaoni, kaja nalo. Na kweli tu akalipokea kiukubwa. Sidhani kama hata alijua kama lingekuwa kubwa vile. Lakini haikuwa kweli.
Moja ya sababu ambayo ilikuwa ikisemekana kwa you guys ilisababisha mpaka mkaa na mtafaruku ni kuhusiana na kazi ambayo unafanya. Wewe ni makeup artist, ulikuwa unasafiri na wasanii na Moja ya safari ambayo ilizua mijadala mikubwa kwenye mitandao ni ile ambayo ilisafiri na Harmonize nadhani au Ibra, vitu kama hivyo. Kulikuwa na ukweli wote kuhusiana na ile safari na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kazi yako umeacha sasa hivi kusafiri na wasanii kwa sababu umeshakaa na mume wako sasa hivi kama hivyo unaenda na kijacho na kawaida.
Alafu mimi nilikuwa sisafiri na wasanii, hapo ni kurekebisha. Mimi nilikuwa nasafiri na directors kufanya nao kazi. Yaani mimi na wasanii kwa tulikuwa tunakutana tu location muda wa kufanya makeup. Unless otherwise ni director ananipa ratiba kwamba happy tunatakiwa tusafiri kesho kuna kazi. Msanii tunakutana huko location. Tunasafiri na director, yani kama Harmonize sisi tumepanda zetu boti tofauti, yeye sijui ameenda na ndege na nini. Tumekutana location kesho yake kwenye kushoot ndo naanza kumpaka makeup na nini na nini. Kwa hiyo mimi sijui kusafiri na msanii, nasafiri na director. Na hiyo anaelewa haikuwa sababu, sababu ilikuwa kufanya video bila kumshirikisha ndio kilichotugombanisha. Sababu haikuwa eti kusafiri na wasanii, anajua ni kazi.
Ilikuwa inakukata labda tu kuyaweka yale maneno kuwa Harmonize ndio sababu ya you guys kugombana.
Kuna watu mpaka leo, yani mpaka posti ndio posti asubuhi wananiambia mambo sijui mara Harmonize kwenye comment ukisearch utaona. Sijui kwa nini, yani nikikaa tu hata sijui kwa nini wanamhusisha hilo swala sana jamani. Hana hata alichokifanya. Hatujaita kuwa na huo ukaribu wa hivyo na Hama useme kwamba
Unaongea vizuri na Harmonize.
ya saizi sio sana. Ila kipindi cha nyuma tulikuwa tu sawa. Nadhani haya mambo nayo yamesababisha, sijui nikwambieje. Ila saizi hatuwasiliani sana, sio mshikaji wangu kihivyo. Tulikuwa tu kipindi cha mwanzo alikuwa ya kazi ananiita, nafanya, atatusalimia nini, ata comment hata status. Saizi na muda mrefu hata sijawasiliana naye.
Okay. Is it true kuwa kipindi ambacho you guys hamkuwa sawa, Harmonize alijaribu kuongea na Beka ili mambo yaweke?
Ya alijaribu, yani alijaribu kwa akili zake zote. Sasa baba mtoto wangu alikuwa amepanic, kwa hiyo hata hakutaka kumsikiliza. Ila Hamo alijaribu sana kumwelekeza kwamba issue iko hivi na hivi na hivi, tumechelewa kwa sababu na hii, amefanya video kwa sababu na hii. Basi tu unajua tena ukishakuwa na hasira wataka kumuelewa mtu inakuwa kazi.
Okay, speaking of wasanii, ukiangalia kipindi baba watoto anaandaa sasa hivi tukio huko mitandao tumeona posters nyingi sana za wasanii na watu wengine maarufu, lakini ukiangalia ukija kurelate na watu ambao wamefika hapa, kuna namna fulani, kuna picha inatujia kwamba labda hakuna mahusiano mazuri au ule ukaribu closeness mpaka wamefanya watu wengine hawajatokea ambao walikuwa invitees katika ile tukio la leo.
Sijakuelewa swali. Naomba urudie.
Watu wengi hawajatokea hapa ambao wamealikwa.
Unajua leo ni Jumatatu eh? Kwa mfano mimi watu wengi walioalikwa ni wasanii, waigizaji na nini na nini. Wengi wameniomba uzuri wako kushuti. Yaani nina hadi message zao kwa wale wa jua kali wako location, wa Uba wengine wako location, wajia wako location, wasanii wa nini. Yaani watu wamepata mauzuri, si unajua tena afu kuna jinsi wengine walialikwa last minute. Kwa mimi wala hata si walaumu, wengi wametutumia michango, wametutumia hongera na nini na nini, lakini wameshindwa kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Sio hata events nyingi watu wanaalikwa wengi, lakini sio wote wanaofika. Mfano juzi ya Amo kawa alika kina Diamond, sijui kina nani, kina nani, kina Zuchu, kina wao na wengine. Kila mtu, sio kila mtu anayealikwa lazima afike. Mwingine kweli anaweza kawa na nia, lakini dakika za mwisho kupata matatizo, kapata emergency, kapata yeye. Wengi wametuambia kwamba wamepata emergency na nini na nini hivyo. Inatokea.
Of course, pengine labda pengine Jumatatu. Kwa nini mliwaza Jumatatu msingelee weekend na nini?
Yaani hii ilikuwa nje ya, sio nikwambieje, walitupa tarehe EFM mwenyewe. Sasa tunashangaa pamoja na kutupangia tarehe wenyewe. I don't know what happened na nini na nini, lakini event yetu ilikuwa wiki iliyopita. Kwa wakatugairisha EFM kwamba tufanye tarehe ngapi? Tarehe 10 ili tu promote na nini na nini, tuende live. Kama mlivyoona wamelipromote na wao kwenye mapeji yao, kwenye manini manini. Dakika za mwisho sijui wamepata sijui emergency gani na wao wameenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo hii tarehe Jumatatu sijui tarehe 10 walitupa EFM. Kwa hiyo ya nilikuwa sitaki kuliongelea, lakini sijui imekuwaje, sisi wenyewe tumeshangaa. Ila tarehe walitupangia wao. Walituambia, walituomba, yani kibinadamu kwamba tarehe zimekuwa, siku zimekuwa chache za promotion, tunaomba tufanye tarehe 10. Na sisi tukaamua tulifanye kweli tarehe 10 kwa sababu unajua watu wengi walikuwa ndio maana nadhani wengi wameshindwa kufika. Jumatatu ni siku fulani ambayo imekaa kiajabu sana. Lakini tulikubali kwa sababu ya heshima yao. Ndio hivyo, mwisho wa siku Yalotokea yametokea.
Lakini kuna namna labda unaweza kaa kitu umekiweka moyoni bana, imekuwaje mtu tunashirikiana kwenye matukio tofauti, akiwa na tukio lake mimi naenda.
Yaani kiubinadamu hata ingekuwa wewe lazima ungeumia. Yaani kiubinadamu kwamba tumegairisha almost wiki nzima, afu mimi si unaniona hali yangu. Yaani sasa hapa yani nina wiki, yani nina siku chache sana za kujifungua. Lakini nikavumilia nikasema tusubiri kwa sababu ya heshima na nini na nini. Alafu walikuwa na mipango mizuri na nini na nini hivyo. Alafu mwisho wa siku mtu anakudisappoint kama hivyo, kiubinadamu lazima uumie. Ya, kwa hiyo sitaki kusema eti kwamba niko tu sawa na nini na nini. Yaani alafu unajue bora hata ungekuwa umetupa taarifa mapema. Yaani sisi mpaka tunafika kwenye event tunajua wao. Okay, ubinadamu sio mimi tu. Hata baba mtoto wangu binadamu yani tumekuwa disappointed, alafu wanatuambia anyways sijui nini. Yaani last minute zile.
Sasa kuna namna mtamaliza au hiyo disappointment bado itakaa?
Mimi sijui, mimi kiukweli sio mtu wa ma events sana. Hata hii live mimi siku, yani hiyo mipango yao mimi sikuwa sana. Na yeye. Sijui nisemeje. Ilikuwa sana.
Au kulikuwa na makubaliano ya kibiashara?
Ya, ilikuwa sana kuhusu, ilikuwa sana na baba mtoto wangu, haikuwa kuhusu mimi. Nadhani issue ya engagement wao ndo walikuwa wanaijua. Sijui mimi. Kwa hiyo mimi wala sikuplani mambo hayo. Mimi nilikuwa nataka tu very simple baby shower na nini. Nadhani waliyakuza kwa sababu yao. I don't know what happened. Yaani mimi sielewi mpaka sasa hizi. Ila tarehe walitupa wao na hatukupinga, tukaamua kwenda nayo kwa sababu tukiamini kwamba wao ni wana nguvu za kusaidia kupush na kupromote jambo letu na nini na nini hivyo. Kwa hiyo yaliyotokea mengine siyajui.
Okay, sawa. Mtoto wa kiume, of course mlibarikiwa kwanza wa kiume. By the way, ulijua mapema kabla ya leo ama leo ndo umetambua hilo?
Nilijua leo. Mimi mtoto huyu ni wa pili. Kwa hiyo sikuwa sana na hicho kiherehere. Yaani nilikuwa kuna jinsi tu nilikuwa moyo wangu unaniambia kama mtoto wangu ni wa kiume. Kwa hiyo sikuwa hata na hamu sana ya kumwangalia. Kuna jinsi ni sijui nisemeje, mimba hii haijatofautiana na mimba ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa moyoni mwangu kwamba ni mtoto wa kiume, sina tu uhakika. Kwa hiyo nitakuja kupata hapa ni uhakika tu. Kwa hiyo nilikuwa sijui.
So, by the way, katika majadiliano yenu mlikuwa mnatamani mtoto gani, wa kike, wa kiume? Yani
Wa kiume, baba mtoto wangu anatamani wa kike. Mimi nipata ninachokitaka, yeye ndo kidogo amekwama. Tutajaribu tena next time.
siku ile umeposti siku ya kwanza ulikuwa umevaa nguo lakini kuonyesha tumbo. Juma Lokole alisema umeweka box, sijui umeweka mpira, yani kitu kama hichi hapo. Of course ulilipokeaje lile? Lakini leo hii imekuja kuthibitisha kwamba ni ujauzito halisi kabisa, kwa sababu ilikuwa ngumu sana kuamini kama kweli mliana, pengine walikuwa wanahisi ni kiki tu labda kupush wimbo na nini, lakini mwisho wa siku ni kweli kabisa ujauzito. Nafikiri kwa nini walihisi vile na mwisho wa siku matokeo ndo haya.
Nadhani sijui kwa nini aliamua kuandika hivyo. Sijui, yani mpaka saizi sijui yani kwa sababu mimi sio mtu wa kufanya hizo kiki za hivyo, it's too much nikafanya photoshoot na matambara, ni sijui mwenyewe kwa nini aliandika vile. Lakini unajua kitu kikiwa uongo cha uongo hakikuumi sana. Kwa hata kiniuma nikichukulia tu kama utani, yani kama hivyo na mambo yangu. Sasa mimi nilikuwa najua kama ni tambara au ni mimba. Kwa hata sikuumia. Ila kwa matambara kweli sikuumia wala sikulichukulia serious. Niliona tu kama ni mtu tu ameamua zake ni page yake, unajua ni ya kuchangamsha na nini. Niliona tu kama ameamua kuchangamsha page yake.
Neno moja kwa mashabiki zenu wanawapenda, wana comments ziko nyingi sana mitandaoni, wanawapa hongera kwa hali ambayo umefikia leo.
Mwenyewe tunawapenda sana. Tunawashukuru kwa kutusupport. Wasituchoke, Mungu awabariki.